Umasikini limeanza kuathiri watoto wengi katika kijiji cha Chwaka, mkoa wa Kusini Unguja, huko visiwani Zanzibar, ambao wamelazimika kufanya kazi za uvuvi na usafishaji wa samaki kwa lengo la kuzisaidia familia zao, jambo ambalo ni kinyume na sheria ya kupinga ajira kwa watoto. Mwandishi wetu Munili Zakaria kutoka Zanzibar anakuja na taarifa ifuatayo.
Kamera ya Channel 10 imetembelea katika soko kuu la mji mdogo wa Chwaka na kushuhudia heka heka za watoto wakifanya kazi ya kusafisha samaki na wengine wakiwabeba kutoka baharini na kuwapeleka sokoni kwa ajili ya kuuzwa. Baadhi ya wazee wa eneo hilo wamesema kutokana na tatizo la umaskini, familia nyingi zimepoteza uwezo wa kumudu mahitaji muhimu na kulazimika kutumia nguvu kazi ya watoto mara baada ya kutoka shuleni kufanya kazi na kuwaingizia kipato cha kusaidia mahitaji ya nyumbani. Wananchi hao wamesema wakati umefika kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia upya sera yake ya kuwahudumia wazee wakiwemo wa vijijini ambao hawajaingizwa katika mpango wowote na kulazimika kuishi katika mazingira magumu kutokana na ukosefu wa kipato.
Serikali iwasaidie wale watoto, ipite serikali iorodheshe watu na watoto wao, ili watajua serikali mtu huyu ana watoto wangapi na nini. Maanake kusoma ni lazima, eh? Lakini kama si hivyo watoto wengi watazurura, kwa sababu hali ya uchumi ya kipato hali duni sana wa binadamu.
Kijiji cha Chwaka kipo kando kando ya mashariki ya bahari ya Zanzibar ambapo kinakabiliwa na hali ya umaskini kutokana na eneo la ardhi yake kuwa la mawe, hivyo kutegemea shughuli za uvuvi kujiongezea vipato vyao. Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.